Sana mwalimu, za siku nyingi. Karibu tena.
Kabisa, nadhani wasikilizaji wako wakitegea kipindi Umbuji wa Lugha,
Ni kweli kabisa.
pale tumeanza kuumba tena lugha yetu tukufu Kiswahili, kimehalalishwa barani Afrika Mashariki, kinatumika kila ofisi.
Naam,
Shukrani.
ni kweli kabisa. Naam,
Naam, hali ya Kibra pia imekuwa, unajua kuna kampeni zinaendelea huku, kuna mvutano kidogo kidogo, angalau tupate mbunge atakayetuwakilisha tena bungeni hizi miaka 3.
kabisa kabisa. Tunawatakia mema, tunawatakia kila la heri wakati huu. Kwa hivyo kwa mtu kama wewe basi tunatafuta tuwatakie kila la heri mara mbili, kila la heri za kampeni na kila la heri na fanaka za mtihani.
Yani hapo sasa lazima ziendelee.
Eh, Bila bila shaka.
Wanafunzi wangu nawakaribisha katika kipindi chetu cha Umbuji wa Lugha, na wasikilizaji wote wanaoenzi Kiswahili,
Naam, naam,
kwani Kiswahili kimeenziwa na saizi najua vituo vingi kote duniani vinafunza lugha ya Kiswahili.
tena kwa njia bomba zaidi. Naam,
Chetu cha Umbuji wa Lugha na huwa shairi aina ya mashairi
naam, bila shaka.
ambayo ni mashairi ya arudhi na mashairi huru.
Mashairi ya arudhi na mashairi huru.
Mashairi huru.
Naam.
Kwa hivyo wale watahiniwa najua leo wote wamefungulia redio, angalau uhondo kuhusu kujitayarisha kwao kwa mtihani.
Bila, na, na tena pia mwalimu hugundua kwamba wakati huu ndio wakati ambapo wanafunzi huwa na kiwewe sana, kibuhuti kingi, kijasho kijasho hivi.
Hivi najua nadhani wamepewa labda vitabu vingi walivyotumia, alafu sasa wametaka kusikiza, he, redio nayo itasemwa nini sasa?
Alafu pia kile ambacho huwaweka kibuhuti sana ni hizi tabiri tabiri ndogo ndogo za watu, mara wapi, mara hiki kitaletwa. Sasa wanafunzi wanashindwa kuchanganyikiwa, ni kipi kitakacholetwa, ni kipi hakitaletwa. Mwanafunzi anashindwa mpaka hata kuwa na ile motisha aliyokuwa nayo ya kawaida. Naam, naam,
Watambue kuwa elimu ni bahari. Wanapo labda guziwa guziwa na walimu wao na weledi wa lugha vipengele tofauti tofauti, yafaa wajue kuwa sasa hiyo ni elimu, na lazima iwazungushe iwazungushe, wache pale, haina mwisho kamwe, na utamu wake haumilishwi na chochote hapa duniani.
naam, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Kwa hivyo
Naam, natumai wanasubiri subiri wafyatulie fyatulie mambo.
Kipengele cha ushairi la arudhi kimetahiniwa miaka nenda miaka rudi. Kwa hivyo nataka niwaguzie kinachotahiniwa labda siku za hivi karibuni sana sana, na wale wanafunzi wangu wa shule ya upili wasiwe na wasiwasi, kwa sababu kumbuka nilipata nilisema kuwa shairi ya wa shule ya upili, labda tunajua kipindi bado kipo
Naam, ni kweli. Naam, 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 kipo.
kabisa kabisa. Kwa hivyo pale nitaanza kwanza, ni lazima mwanafunzi atambue sheria zinazotengeneza shairi la arudhi, zile kanuni zinazofuatwa
Naam, ehe,
ili mtahiniwa ajue. Hizi kinachoangaziwa sana maswali yao yote na sheria au zile kanuni.
ehe,
Kwa mwanafunzi lazima ajue hili shairi yote tuliambiwa ni mashairi aina mbili, na hapa naulizwa aina au bahari. Hapa ajue sasa aina ya mashairi ya arudhi ni yepi.
naam,
Pale ajue kuwa kuna shairi la mishororo miwili, mitatu, minne, mitano. Kwa hivyo kitakachoulizwa chote kinatokana na mishororo ikiwa ni aina pale shule ya msingi.
ehe,
Pia mwanafunzi Atambue vina vya kati na vina vya mwisho.
Ehe, naam.
Kuna vina vinavyotiririka katikati, zile ni herufi au silabi zinazotiririka katikati katika kila mshororo wa ubeti.
Naam. Naam. Bila shaka.
Alafu mwanafunzi atambue siku zote sana ikiwa wamefanya makosa, lazima waandike shairi kama kifungu, wasome vizuri. Anapoanza kusoma, kwanza aorodheshe kila ubeti. Ubeti ni kifungu kimoja cha ushairi.
Ni ukweli?
Kile vile vifungu vikiwa vingi tutaita beti.
Naam.
Kwa hivyo aorodheshe ajue shairi hili lina beti ngapi.
Mhm.
Beti angalie vina vya katikati, ajikite katika kibwagizo cha lile shairi.
Naam.
Kibwagizo cha shairi ni ule mshororo wa mwisho katika kila ubeti unaojirudia rudia.
Naam.
Waswahili wenyewe huita kama wewe hapo utaita, wengine wataita kipokeo, wengine waita kipokeo.
Bila shaka.
Kwa hivyo ni lazima mwanafunzi ajue ikiwa ataulizwa kuhusu, labda ameulizwa lipe shairi lile kichwa ambalo labda lina kichwa, aangalie kinachojirudia sana katika ule mshororo wa mwisho ambao nimesema ni mparara au kitikio au kibwagizo au kipokeo.
Naam.
Pia angalie maudhui yanayojitokeza, kile kinachozungumziwa kikirudiwa rudiwa sana, kama ni ujenzi wa lile, kama ni mazingira, angalia ajikite pale lile shairi.
Naam.
Pia kuna sasa pale utaulizwa shairi la fatihizano, bado pale tuko wanafunzi shule za shairi la fatihizano pia huitwa malumbano, lile ni ngonjera.
Bila shaka. Naam.
Alafu kuna shairi la kipande kimoja peke yake, utapata kipande cha kwanza cha mshororo huitwa ukwapi, cha pili utao, tatu kondamizi. Sasa pale kipande cha kwanza cha mshororo tengenezwa siku zote linatoa historia au mambo kuhusu kitu fulani, chanzo cha kitu au mtu.
Naam.
Ile shairi labda linaitwa utenzi kwa wale wanafunzi wanaojiandaa.
Mhm.
Kando na yale, kuna mshororo ni mstari mmoja wa ushairi, alafu ule mshororo una mizani. Wakiulizwa mshororo wa pili labda ubeti wa tatu na mizani mingapi? Mizani ni pigo katika mshororo, pigo katika mshororo. Kwa hivyo siku nyingi ambazo mashairi yameletwa, kama ni ya kipande kimoja huwa na silabi, huwa na mizani 8, alafu kama ni vipande viwili vyote ni mizani 16. Hapo nimerejelea shule ya msingi kwa wale wanaojiandaa, lakini kuna mashairi ambayo yana mizani 12, 12, 14, 19, 22 na kadhalika.
Bila shaka.
Lakini kwa yule mwanafunzi ambaye labda saizi ako katika pale, ako katika chengoni, ametulia, amefungulia redio yake na anajiandaa kufanya mtihani wake wiki ijayo, namwambia kuwa mashairi yale ambayo ya kukua vitabu vingi vya watahiniwa vizuri, vitabu vingi vya kupitia, mashairi mengi yana mizani 16 katika kila mshororo.
Naam.
Sasa mshororo na kipande cha kwanza, cha pili na cha tatu, mashairi yao mengi yana vipande viwili. Kipande cha kwanza nimesema ukwapi, cha pili utao. Alafu mshororo wa kwanza katika kila ubeti, ule mshororo huitwa mloto,
Ni ukweli kabisa.
wa pili mleo na kadhalika. Sasa wale wanafunzi ambao na wale wasikilizaji ambao labda hivi karibuni tangu mwaka 2010 hadi mwaka jana hawajaleta ushairi kama kifungu, bali wameleta maswali kutokana na ushairi. Yale maswali yamejitokeza katika kifungu cha kwanza ambacho cha kujaza pengo, swala la mtanzuko pale.
Wameleta katika sarufi swali la 16 hadi
Naam.
yule anayewania kupita kile kitengo aji katika zile kanuni za uandishi wa shairi. Pia swali jingine ambalo hujitokeza pale ni kile kijitabu kinachobeba mashairi tofauti. Kile kijitabu huitwa diwani.
Naam.
Diwani pale iko na maandishi mengi au moja iliyokusanyika kile kitabu. Alafu anayetunga mashairi katika shule ya msingi wataletewa pale, wakileta mshairi hawawezi leta malenga,
Ni ukweli?
lakini wakileta malenga itakuwa ni malenga au mshairi. Alafu macho ni mjuzi wa kushairi, lakini utapata wasanii wetu haswa wasanii kwanza mingi na lugha ya taifa ilikuwa Kiswahili.
Naam.
Utapata miziki zao nyingi ni zinadhihirishwa kwa mahadhi ya ushairi vile.
Ni ukweli.
Kwa hivyo yule pia ataitwa malenga, mtunzi wa nyimbo pia ataitwa malenga, lakini mtindo wa wimbo.
Naam.
Nimetoa mfano mzuri wa kuangalia nchi jirani ya Tanzania, utapata wasanii wengi mtiririko wa nyimbo zao una vina vya kati, vina vya mwisho, au una vina vya katikati, vinatiririka vizuri, umepangwa, mizani inatoshana vizuri, ana murari wa vina. Kwa hivyo pale yule ni malenga.
Naam.
Ukipewa mwanafunzi ule wimbo ugani, basi ataugani kama ushairi vizuri kabisa.
Bila shaka. Mwalimu, kwa kumalizia malizia tu.
Wanafunzi wangu wote kofia, wale wasikilizaji wote wao ni mashujaa wangu.
Na
We je, shujaa wako ni nani bwana Owiji? Wangu mimi ni msikilizaji na mwanafunzi aliyefungulia redio siku ya leo.
mimi mashujaa zangu ni nyinyi bwana, nyinyi walimu wachanganuzi, manake nyinyi ndio umefanya kipindi kisimame wima.
Kongole, kofia umevuliwa basi
Nashukuru.
kabisa.
Na bila shaka mpenzi msikilizaji, ulikuwa unasikia sauti yake mwalimu Albert Baraza, ama ukipenda muite Manyunyu, akiwa maeneo ya Kibra. Kule Kibra. Kumbuka saizi tunawatakia heri mara mbili, heri za kufanya mitihani kwa wanafunzi na heri za wapiga kura, na pia heri kwa wale ambao ni wagombeaji wa viti mbali wa kiti kile cha eneo hilo. Bila shaka mpenzi msikilizaji, kumbuka ni kipindi Umbuji wa Lugha unasikiliza kupitia 9.9 Geta FM, ikiwa ni stesheni nambari 1 humu nchini ambayo inatamba na kuhakikisha kwamba inakupa makuzi ya lugha kwa njia ambayo ni bomba zaidi, na tunaweka kila kitu paruanja bila kuegemea upande wote, na sisi bila shaka hatuna majisifu yoyote. Tunatesa, tunahangaisha na bila shaka kutikisa anga za mitaa ya hapa jijini Nairobi, hasa ukiwa katika maeneo ya Kayole, Makongeni, ukiwa maeneo ya Shauri Moyo pale, ukiwa Eastleigh, mtaa wote wa Eastleigh, Pangani, Ngara, Parklands, kote unatupata kwa njia bomba zaidi. Pia maeneo ya Westland utakuwa unatupata kupitia mtabendi yetu ya 9.9 Ghetto FM, na maeneo ya CBD tupo tunatamba na tunahakikisha kwamba anga hizo tunatikisa, kuangaisha na kuzitesa kwa njia bomba zaidi. Niite Owiji Ojiambo, kipindi hewani ni Umbuji wa Lugha. Mpenzi msikilizaji, naomba basi nipige tamada maji kidogo, nikirejea nitakuwa nakurejea na shairi jingine kutoka kwa mwandishi ama mshairi Bwana Boaz Aseli, namna alivyotuahidi ya kwamba tumtafute na tumpe ili aweze kuhakikisha kwamba kila kitu anaweka kwa njia bomba zaidi. Acha tupate kibao cha muziki, kisha baadaye tukirejea mambo yatakuwa bomba zaidi.